Issue ya Nuh Mziwanda pamoja na Diamond Platnumz, Nuh Mziwanda kuweza kumwomba Diamond Platnumz collab imeonekana ni issue ambayo ipo serious kinoma noma. Sasa Nuh Mziwanda kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza pia kushare post ambayo post ni picha ya mamake Diamond Platnumz, Mama Dangote, lakini pia ujumbe ambao ameweza kuandika ni kwamba mama, ongea na mwanao anisaidie nakuomba sana mama yangu, mziki una mengi, please mama yangu mwambie kwamba Naseeb anifungulie njia mpya, mwenyewe siwezi. So huo ndio ujumbe ambao Nuh Mziwanda ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa ni kama vile wakiendelea kumcrush Nuh Mziwanda. Sasa Nuh Mziwanda kupitia post hiyo ambayo ameweza kuipost, ameweza kumtag Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ujumbe ambao aliweza kuandika kwenye uwanja wa comment pale ameweza kusikitika kwa jinsi ambavyo Baba Levo amekuwa akimdiss Nuh Mziwanda. Amesema kwamba ushawahi kuniona nakula unga au kujidunga, au umesema tu kwa miemko yako we jamaa, kumbe kilaza kweli. Unajua kaka zangu wangapi ambao wameathirika na drugs? Unahisi naweza kuthamini drugs kama unavyosema wewe? Nimeomba kolabo, mambo ya unga yameingia vipi? Au unataka wewe nimeumia sana. Hii hii maana uliishi na mimi kwa mtu fudenge, kumbe wewe si mtu. So huo ndio ujumbe ambao Nuh Mziwanda aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kwenye uwanja wa comment pale ndipo ambapo aliweza kumaliza mzizi wa fitna ambao ulikuwepo baina yake yeye pamoja na Baba Levo baada ya Baba Levo kuweza kumdiss Nuh Mziwanda. Kwa moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana hapa kupitia ujumbe ambao Nuh Mziwanda ameweza kushare kwenye uwanja wa comment pale, comment session, baada ya post hiyo ya yeye kuweza kuomba collab baada ya kuweza kumtumia mama yake Diamond Platnumz kuweza kuipost picha yake na ujumbe wa kuweza kuomba collab baina yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Sasa huu ujumbe ambao ameweza kuandika wa mwishoni kabisa kwenye comment pale Nuh Mziwanda akisema kwamba kuna kipindi alishawahi kuishi pamoja na Baba Levo kwa Mtu Fudenge. Mtu Fudenge bila shaka huyu ni Shilole, kwa sababu Baba Levo na Shilole ni moja kati ya watu ambao wameonekana ni marafiki kwa kipindi hicho hapo cha nyuma kidogo. Sasa anasema kwamba alishawahi kuishi pamoja na Baba Levo lakini pia na Mtu Fudenge, manake Shilole pamoja na Baba Levo kwa pamoja. Lakini cha ajabu ni kwamba sasa hivi ni kama anamuona kabisa kwamba si hana thamani, alafu anaona kabisa kama vile sasa hivi anakula madawa kulevya, anajidunga masindano na vitu kadha kadha. Sasa ameweza kumtag pale Baba Levo na kusema kwamba sasa hivi unaonekana kabisa kwamba wewe sio mtu. Huu ndio ujumbe ambao Nuh Mziwanda ameweza kushare kwenye mtandao wake wa Instagram pale kama comment, baada ya baadhi ya watu wengi kinoma noma kuweza kutoa komenti zao za kutosha kabisa, na ameweza kukata ule mzizi wa fitna ambao umeonekana kabisa ukiendelea kurise sasa hivi, Baba Levo akiendelea kumtolea madisi ya kutosha kabisa Nuh Mziwanda kwamba sometimes kama vile amechanganyikiwa kulingana na jinsi ambavyo amekuwa akipost posti za kutosha kabisa kuweza kuomba kolabo ya kwake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Na ikumbukwe tu kwamba Diamond Platnumz sasa hivi yuko zake huko Uingereza na anategemewa kurudi katika siku za hivi karibuni baada ya kuweza kumaliza show zake ambazo ameweza kuzifanya huko Uingereza kama tour yake ambayo hii tour ilikuwa na baadhi ya mastaa tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti. Nigeria pale tuliweza kuona wakina Mr Flavour wameonekana pale, wakina Mr P na tofauti tofauti walikuwepo pale, hata wasanii kutoka nchini Tanzania walikuwepo pale. Baba Levo naye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwepo huko. Sasa kwa kweli kama mdau wa burudani uko na mtazamo gani kuhusiana na hii situation ya Nuh Mziwanda kutaka collab pamoja na Diamond Platnumz? Lakini pia vipi kuhusiana na huu ujumbe ambao ameweza kuandika, yaani kwamba kuna mtu ambaye unaweza kumsaidia then baadaye akawa ni mmoja kati ya watu ambao akawa anakukandia kama vile ambavyo Baba Levo amekuwa akimkandia Nuh Mziwanda na kusema kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanatumia madawa kulevya na kujidunga drugs za kutosha kabisa. Tupe mtazamo wako kwenye comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.